Nataka kusema hivi, kama mnajua Matiang'i anataka kutafuta kiti ya urais, Papa akija huko mumpe heshima. Kama mnataka Matiang'i naye atembee Luo Nyanza, mufanyie Papa madharau. Matiang'i hawezi kanyaga pahali, na unajua Matiang'i alisumbua Wajaluo sana wakati wa Uhuru Kenyatta, watu wakauawa wengi, wengine kupotea River Yala. Wajaluo ndio walikuwa victims, waliumia sana na Waluhya. Ni ngumu sana Mjaluo kupigia Matiang'i kura ama Baluhya, lakini Papa akuje mumuonyesha madharau. Matiang'i huyo, Matiang'i wenu hawezi kanyaga Luo Nyanza hata sehemu nyingine, hata hizi Nairobi, sababu itakuwa ngumu. So ile kitu iko, Papa akija nyumbani mumpe nafasi yake, mumpe heshima yake. Kama unapenda Matiang'i, hiyo ni yako. Na anawaonya Wakisii wenzangu, muende mudharau Papa, muonyeshe madharau kwa Papa. Huyu Matiang'i yenu hawezi kanyaga sehemu kama Kibra, sehemu zingine hapa Nairobi, hawezi kanyaga sehemu za Luo Nyanza, hata Western, itakuwa ngumu. So kila kitu ni kutumia akili. Mkaribishe Papa Gusii Stadium kabisa, sababu Papa amekuwa ni papa yetu. Sisi wote tumekuwa kwa Papa sana. Kule ya Nyamboto Minto, Nyamboto tunamuita Nyamboto sababu amefura hivi. Matiang'i amekula mandazi mingi akiwa Interior CS. Unajua huyu Matiang'i, wengi wenu mnasema Matiang'i. Hakuna mtu anajua Harambee House ofisi yake ilikuwa aje. Ni mimi tu ndio najua. Mimi ndio nimeenda hii Harambee House mara kama 50. Kindiki akiwa huko nilikuwa nakunywa chai kila asubuhi. Ananikaribisha, lakini Matiang'i akiwa huko chui au hujui hiyo ofisi ilikuwa inakaa aje. Ni kusema ati Matiang'i. Na nimeuliza maswali mingi. Muniambie vitu mbili tatu Matiang'i alifanyia jamii ya Omogusii. Unaweza kuniambia Matiang'i akiwa Interior CS alitufanyia ni bure. Matiang'i wetu ni maringo. Matiang'i ako na kiburi sana. Matiang'i ako na kiburi, tuongee ukweli. Kiburi kubwa. Na nimesema mara mingi. Nimekuja kuona kaburi ya mama sababu ya huyu Matiang'i. Sio ati Matiang'i ako special kuniliko. Hakuna, Matiang'i ni kitu kidogo. Nataka kusema hivi. Kwetu Kisii tuko na nyumba sita. Tuko na Ababasi. Saa hii sisi Ababasi ndio wengi kwa kura. The biggest constituency in Kisii yote, the entire of Kisii, ni Ababasi. Tuko 120,000. Tunafaa kugawa mara mbili. Na hiyo 120,000 Simba ndiye anatoka. Sisi kama Ababasi, kutoka Nyabiosi mpaka Motonto Maate. Hiyo kura yote ya Ababasi iko kwa kikapu moja kwa Simba Arati saa hii. Sikuwa na support Simba, lakini sa support Simba pamoja na ndevu zangu hizi zote. Kwa nini nasema hivi? Tuko nyumba sita. Hapa Kitutu ndio nyumba kubwa. Wamepata miaka 10 kupitia kwa Ongwae. Hii kiti tena irudi kwa Bogetutu. Hata Onyonka akisimama, hii kiti inaenda round kwa nyumba sita. Sisi Ababasi tumepata. Simba atamaliza miaka yake 10, apeane Omonyaribari, Omomachoge, Omogirango Maate ama Omonchari. Yoyote atachukua kwa hizo nyumba ingine. Haiendi kwa nyumba moja tena kwa ugavana. Hapana, inaenda round, ina circulate. Simba akimaliza yake 10, Simba atapata kura mingi yote ya Bobasi, kura mingi sana yote. Tuko nyuma kwa Simba. Vimtoto ingine hapa kwa social media havijui siasa ni nini. Bomachoge, tumekuwa Bomachoge pasi. Bomachoge ndio mama yake Simba anatoka. Bomachoge Borabu. Huko Magena. Abamachoge na Ababasi tumekuwa pamoja. Kura yote ya Machoge, Borabu na Chache yote ni ya Simba Arati. South Mugirango saa hii sisi tuko nyuma ya Simba, hata Silvanus Osoro saa hii tuko two term. Tuko two term. So South Mugirango Simba ako na watu yake, na tena kijana yetu Osoro atamuongezea kura. So South Mugirango ni Simba. Bonchari ni Simba. Nyaribari Chache, hata huko juu watu watapigia Simba Arati. Simba Arati atachukua tena.
Two term. So vile mtoto vinabweka bweka hapa havijui, vinaingia kwa mtandao vinabweka bweka bila kujua siasa, kila mara hawajui. Munalala, munaota mchana. Simba atakuwa re-elected more than 250,000 votes. Ndio hivyo. Hatujaanza kampeni ya Simba Arati Kisii kwa ground. Hii miaka yote nimekuwa Amerika. Ndio hiyo kusema ukweli. So maneno ya Onyonka, Ongwae ndugu yake amepata governor, hatuwezi rudisha kiti tena Bogetutu. Hiyo ni impossible. Hii jamii yote ya Omogusii hawezi kubali. Hata hii senator ilikuwa bahati wakapata back to back. Unapata governor, unapata senator. Haikuangi. Magara tutampimia. Magara akiingia na kifua ati anatumia Matiang'i, Matiang'i. Tutamchorea. Tunaweza kuweka hata Onyonka kutoka South Mugirango kama senator. Aba basi kura ya aba basi aba Machoge yote inaenda kwa Onyonka, Oyonga. Oyonga huyu wa South Mugirango. Huyu Magara atakunywa maji. Asicheze na siasa, sisi tunajua siasa. Na tutamwapimia. Mimi niko kwa timu ya Simba Arati 100% na ndevu zangu zote. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Kisii ni Simba Arati. Hiyo ndio hivyo. Hiyo ndio hivyo. Hiyo ndio hivyo. Huyu mama Tonya ni rafiki yangu, tunapendana kabisa. Ninapenda Tonya kabisa. Ndio amekuja kwa nyumba yangu amekaa. Amefanya kazi. Nikiona mumupee nafasi ama niwakalise chini mimi kama mzee. Hii position ya Okenyuri yako nayo. Tonya tumnominate yeye akuwe senator. Hiyo watapanga tu, tutawakalisha chini. Alafu Okenyuri akuwe women rep. Hiyo pia naye itaenda. Tuko timu moja. Tutaona. Mama Tonya anaweza kuwa senator. So msiende kutusi Mama Tonya, Mama Tonya mjui nini? Mama Tonya anajua kazi. Na ni rafiki namba moja. Tutaangalia. Tutaangalia. Lakini kama wewe ni mwanamke unataka kusimama women rep Kisii na unatoka Bobasi, you are wasting time. Hatuwezi kuwa na women rep Kisii Nyabobasi na tukuwe na governor. Calculate vizuri, fanya hesabu yako vizuri. Ndio hiyo mimi nasema. So maneno ya Nyamboto, Nyamboto ndio Matiang'i. Nyamboto amezaliwa 68, ni mtoto mdogo. Huyu Matiang'i sio ati ni mtu mkubwa miaka nini? Ni kiburi tu, maringo tupu. Sikushika mama yangu sababu ya huyo mtu Nyamboto. Nyamboto minto ni kama nani? Ni kama George Moseti Onyona, hakuna kura. Mlikuwa mnafikiri Wakikuyu watasapoti Matiang'i, hakuna. Hakuna mtu anasapoti Matiang'i. Matiang'i hata hajui kuongea. Hajui hata kutongoza kura vile hakuna kitu hapa. So msiweke kitu kwa roho ati Matiang'i wetu. Matiang'i ni kitu kidogo. Mimi niko kwa Papa. Papa amefanya mzuri. Gachagua alikuwa anapindua serikali ya Arap Ruto. Papa ndiye ameshikilia ndugu yangu Nyamutio Mama. Mimi niko kwa Nyamutio Mama, Rais Nyamutio, rafiki yangu sana namba moja. Namba moja mwenye amenipeleka kwa ofisi yake, tunakaa sisi wawili kwa ndani. Nyamutio Mama, Rais Bill Samoei Ruto. Hiyo ndio msimamo yangu. Mimi kwa Ruto nitakufa na yeye. Na atachukua kura mingi, na nimesema kura mingi, hata nyinyi mnaona. Kura ya Papa combined na ya Ruto iko mingi, hata Wakikuyu wengi watapigia Ruto kura. Ila muhimu sana, the 60 president. Hii ndevu zangu, vile mnaona ndevu zangu hizi, chinderu, hii ndevu zangu nitanyoa 2032. 2032 ndio nitanyoa ndevu zangu, wakati ndugu yangu tunapendana, Professor AKK Abraham Kithure Kindiki anapokula Biblia. Mimi Professor AKK Abraham Kithure Kindiki, amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu ya Kenya, ninaapa kuwa nitalinda katiba na nitatetea wananchi wa Kenya. Ee Mungu nisaidieni mimi Kithure Kindiki, the 6th president. Huyu ndio hivyo, ndio nitanyoa ndevu zangu. Nitaambia bibi yangu Wambui aninyoe hizo ndevu kabisa. Na 2032 wakati ndugu yangu tunapendana kama pesa, anakula Biblia. The 6th president ni Professor AKK, yaani Abraham Kithure Kindiki.
So hii maneno ingine watu kusema, ukiangalia Matiang'i, Matiang'i ni kitu kidogo. Matiang'i angeanzia hata UMCA ama ubunge. Hii kiti ya president ni kubwa. Yule mwingine alipatikana na chuma ya dosi ati anaitwa Dr. Mukhisa Kituyi, nashindwa na yeye hana aibu. Mtu anaoneshana hivyo chuma ya dosi kwa kila pahali social media. Alafu Mithika Linturi amefutwa kazi. Alituletea fake fertilizer na ni yule alipatikana kwa rumu ya mwanamke. Eh? Alafu Justin Muturi anaongea sigara mingi, ulevi mingi. Amepewa kazi na rais kama Attorney General akashindwa, akampea CS ameshindwa. Kalonzo ni watermelon, Gachagua tumemtoa kazi ameshindwa kazi, alikuwa anataka kupindua serikali ya Arabu Ruto. Sasa ukiangalia hapa kuna serikali kweli? Hakuna serikali. Hakuna serikali. Hao watu wote ni bure. Mkiangalia. So msiweke hii kitu kwa roho. Kama uko na kazi yako kidogo, sukuma kazi yako, fanya kazi yako. Hakuna kiongozi, kiongozi ni President Ruto. Na angalia Kindiki. Kindiki ako very handsome. Mtu smart. Sura nzuri sio kama Gachagua. Sura nzuri sio kama Matiang'i. Matiang'i sura yake ni chafu sana. Ni kama Gachagua, hawajui tena kuvaa. Ukweli ya mambo. Tuongee ukweli. Kithure Kindiki ni mtu mzuri, aliakilisha Uhuru na Ruto huko Hague, ICC, International Criminal Court. Huyu profesa, mtu mzuri muungwana, abayuki. Sio mtu anabayuka anaongea kama Kasuku. Unajua Gachagua siku hizi namuita Kasuku sababu anaongea bila break. Hatuna kiongozi. Watermelon sio kiongozi. Hakuna kitu hapa. Ndio mimi nawaambia msiweke hii vile siasa kwa roho. Sababu ikifika 2027 wengi mtalilia chooni, mtashangaa kwani tulikuwa tunafikiria ati Matiang'i. Matiang'i hata hawezi fikisha 300,000 votes. Sababu Kisii yenyewe imegawanyika. Hakuna mtu anapenda Matiang'i kama mimi simpendi, wengi hatupendi Matiang'i. Matiang'i amekalia kiti, ni mtu wa maringo, kiburi mingi. Si hata nyinyi mnajua Matiang'i ni mtu wa kiburi. Ala, kwani hamjui? Kwani hamjui? So maneno ya Nyamboto Minto, Nyamboto Minto tikaenda ng'ora. Hakuna pahali Nyamboto Minto anaenda. Nyamboto Minto ya wacha Nyamboto akuje pole pole, niongee na Nyamutio kama mama, amweke kama CS achape kazi. Hapo atafanya kazi vizuri. Tuweke Matiang'i akuwe CS. Atachapa kazi vizuri na tutamuinulia mkono juu, tutamwambia hongera. Hapo ndio anaweza. Hii kiti ya urais ni kubwa. Matiang'i sio mwanasiasa ajui nini. Eh? Ni kama anasoma Biblia verses. Mtu anamwambia pastor, nisomee hapo kama ni Matara. Wewe Matiang'i nisomee hiyo verse, anasoma Biblia. Hivyo ndio hivyo, hajui, hana kitu. Nikimalizia, papa ako Kisii, mkaribishe papa vizuri. Kama mnataka na Matiang'i wenu atembee hata Luo Nyanza ama kokote, aende Coast, aende ati afanye siasa yake, aende kanisani vile amekuja hapa Nairobi, pahali sijui ni Dagoretti ama wapi. Msiguse papa. Papa akiwaongelesha mumsikize. Kiongozi yeyote akija nyumbani, sikiza hao viongozi. Wakati wa kupiga kura, wewe ndio unaamua. Usipigie papa kelele. Hiyo ndio nawaonya. Kama mnataka Matiang'i naye atembee, sababu mpigie papa saa hii, Matiang'i atakimbishwa penye anaenda. Mnajua watu wetu wa Luo Nyanza ni watu wanapenda amani. Mkitreat baba vizuri na Matiang'i atakuwa treated vizuri. Mkimtreat vibaya, Matiang'i atakimbishwa na hata kimbia, hajui kukimbia. Mwili imemlemea. So baba akija, mkaribishe baba vizuri Gusii Stadium. Hivyo tu. Na nimesema Kisii governor ni Simba Arati. Two term kwa governor Simba Arati. Two term kwa governor Simba Arati. Hiyo ndio nasema. Two term kwa president wangu Nyamutio kama Bill Samoei Ruto. Two term. 2032 president ni Professor AKK Abraham Kithure Kindiki. Na haya ataenda two term. Professor Kindiki sio Mkikuyu. Ni mtu Mtharaka-Nithi, kwao iko umaskini mingi, chua mingi, ametoka kwa kachamii kadogo. Tumupe heshima. Mwanaume kamili, mwanaume kamili.
Profesa AKK Abraham Kithure Kindiki. Ndio hiyo msemo kweli. Cosmo baby, Cosmo. Easy kazi. Aye Cosmo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Dani, dani. Mpaka ime. Thank you, thank you, thank you.